So akasema but then niko na mshikaji wangu hapa Rich Msafi bro, ni aje?
Bana, kwema kakangu, tuko vizuri
Popo. Kama kawa. Hongera kwa kazi nzuri. Kuingia katika game ya mainstream kwa sisi ambao tumesoma DSJ, unajua haikuwa rahisi, na kuwa katika moja ya top 3 presenters wa vipindi vya mchana pia sio kazi nyepesi. Hongera sana ndugu yangu.
bana, shukrani sana ndugu yangu.
Sawa bwana. Moja kitu ambacho mimi nimekuja kukuuliza ni maswali yangu machache sana siku ya leo baada ya interview yako kufanya jana na Dogo Pateni. By the way, watu wengi wamezilinganisha hizi interview, wakasema mbona kwa Rich Msafi Dogo hakuzingua na alikuwa na vibe sana. Kuna mtu anaweza akakuuliza kwani Rich Msafi huwa unawini wapi mpaka Dogo Pateni akuzingua?
Unajua mimi hapa cha kwanza kabla ya kufanya interview na mtu huwa nataka nimjue yes, siku hiyo amekuja na mood gani. Unajue unaweza ukafanya interview na mtu ambaye akawa rafiki yako ukaonekana kama kwa sababu yule rafiki yake ndio maana waga wana interview zao zinakuwa noma. Sasa kwa mtu kama Pateni, mimi Pateni by the way ujue ni mdogo wangu, kwa hiyo sijawahi kuwa na ushikaji naye kabisa. Yaani uweza mimi ni jana ile amefika pale ndo anaanza kunipa namba yake, anachukua namba yangu, mimi niko nawasiliana na meneja yake. Lakini the way ambavyo amekuja ndo nimeonana naye, sikutaka kumtreat kama bwana mdogo. Sijui unaelewa kwamba mimi nishafanya interview na fulani, nishafanya na fulani. Mimi nilimchukua kwamba wewe pia kwa level ambayo umefikia sasa hivi, umri wako ni mdogo, lakini kipaji chako sio kidogo. Mimi na treat kipaji, mimi si treat umri ujue. Mimi na treat kipaji kwamba huyu jamaa talent yake kubwa sana, muziki wake mkubwa sana, watu wanataka kumsikia yeye. Siwezi kuanza kujali kwamba huyu umri wake ni mdogo sana, kwa hiyo treatment anayopewa iwe tofauti na muziki wake au kipaji chake. So the only thing ambayo mimi nilifanya kwake ni kumpa huo ukubwa ambao wako nao kwa sasa hivi, ukizungumzia vijana ambao wanafanya vizuri kwenye muziki, naye pia ni mojawapo. Sasa kama yeye anafanya vizuri kwenye muziki na Watanzania wanampokea kwenye ratiba zake, amekuwa anaonekana anafanya show nyingi kichizi. Ukitoa Chino nchi hii nadhani anaweza kama msanii anayefuatia kwa kufanya show nyingi kila wiki, basi anaweza kaa Dogo Pateni. Kwa mimi nikampa hiyo treatment ya ukubwa wake ambao anastahili. Kwa hata mazungumzo ambayo nilikuwa naongea naye, nilikuwa nachomuuliza, simuulizi kama bwana mdogo, toni ninayotumia simuulizi kama bwana mdogo, namuuliza kama kijana ambaye anajua anachokifanya. Kwa hiyo nilimletea huo friendly, nilimletea huo ushikaji, nikamletea huo urafiki, afu pia at the same time nikampa huo ukubwa ambao anao kwenye sanaa yake. Sikumchukulia kama bwana mdogo. Nadhani unajue kuna swali unaweza kumuuliza mtu, the way ambavyo analipokea yeye ikawa tofauti na vile ambavyo ulimaanisha wewe. Ndo the same thing kwa mfano watu wanasemaga, mfano unaweza kumtumia message mtu alikwambia anaumwa, anamwambia bwana unaumwa nini? The way ambavyo anaisoma yeye tofauti na unaweza kuwa umekimaanisha yeye akahisi kama umemfokea. So the tone ambayo mimi huwaga naitumia mara nyingi kwenye interview zangu mimi inakuwaga friendly na mtu ambaye nafanya naye interview, kwa sababu tone yako ikionekana iko tofauti, mfano ukifanya interview na legend yoyote, mfano mtu kama Dully Sykes hivi, wale brother ambao tone yako ikionyesha kwamba unadharau kile ambacho ako nacho, hiyo interview kiufupi haiwezi ikaenda muda mrefu. Yaani mnaimaliza muda mfupi tu, lakini tone yako ikiwa imejawa na heshima na kuonyesha kwamba yo mimi nataka nijue kitu fulani, inakuwa rahisi yeye kuheshimu kwamba yo inabidi nikujibu, ibada tuta hivi. Lakini tone yako ikishaonyesha kwamba ni either unataka kumdogosha au umemchukulia baridi, lazima mtabishana. Ndo kilichotokea kwangu mimi, kwa sababu nilimpa huo ukubwa ambao wako nao. Namuona mdogo janja unafanya vizuri. Mimi si treat age na treat talent yako ambayo ndo imefanya watu wamekupenda, ndo umekuja Planet Bongo, si ndio?
Sawa. Na nukuu maneno ya Musa Kitale. Dogo Pateni, kuanzia leo na anza kuchagua interview. So kila mtangazaji kwa kufanya naye interview. Umeona kama hii interview na Rich Msafi anakusapoti kazi yako kule kwa majamaa zake Perfect Chris. Eh? Wanaua kipaji chako. Kuwa makini, inawezekana kabla interview na radio yote ile, cha kwanza jua wanataka kuzungumzia nini hiyo interview. Siogope, ni haki yako. Maua na nilo yasikia ya maua yako.
Ya Kitale. Of course. Kitale by the way ni brother yangu ambaye nisiwe mnafiki. Before kupost hicho alichokiposti, na inawezekana akawa amechukua muda mrefu sana hadi amekuja kuposti kutoa shavu kama hiyo. Inawezekana hii issue pia ilivyotokea ndio imefanya hata ameposti, lakini mimi Kitale ashanitafutaga before. Naweza nikasema mwaka jana, imagine. Huu tupo mwezi wa 8 mwaka huu. Mimi Kitale ashanitumiaga message mwaka jana.
Akaniambia, mdogo wangu unafanya vizuri sana, endelea kufanya hivyo, endelea kusupport talent hizi za vijana kwa sababu ndo nafasi tulizonazo hizi zipo kwa ajili ya kusaidia watu. Kwa hiyo endelea kupush hivyo unavyofanya mdogo wangu, noma sana. So ni brother ambaye nimekuwa nawasiliana naye kitambo. Yaani hayo mashavu ambayo amekuja kuyapost jana, mimi ashanipaga way back. So kwa alichokifanya ni kitu kizuri kwangu mimi kwa sababu mimi Kitale nimeanza kumshuhudia unajua nikiwa shuleni kipindi hiko kuna kina Sharo Millionaire. By the way, watu kama hawajui jina la Msafi, neno tu lile Rich Msafi, ile Msafi imetoka kwa Sharo Millionaire. Mimi nilikuwa natoka Rich Sharo. Nilikuwa natoka kama Sharo Millionaire, unajua kwa sababu nilikuwa na mambwembwe yangu kama Sharo vile vile. Sasa wale mimi ndo nilikuwa nawaangaliaga kipindi hiyo ujue Kitale na Sharo Millionaire noma, huku marehemu mzee Majuto unajua zile. Kwa hiyo mimi nimeweza kuwaona way back. Kwa kuonyesha hicho ambacho kama anakubali kutoka kwangu mimi nakuwa najisikia fahari kwamba yo brothers kama wana appreciate sasa hivi, maana niko sehemu nzuri. So the only thing ambayo nataka kufanya sasa hivi ni kuhakikisha kwamba brothers hawawi disappointed na mimi tena. Niendelee kufanya vizuri, niendelee kufurahisha nyoyo zao, niendelee kuwafurahisha watu ambao wanapenda kile kizuri ambacho nakifanya. So mimi nimepokea na nimeona pia comment za watu wengi sana. Mimi niseme tu na nashukuru na nadhani imani yao iwe nzuri sasa, sija kanibadilikia mwishoni ujue. Watu wanabadilikaga kakaangu. Dogo tuko tunamjaza tu. Huu dogo le. Mimi mambo yao sitaki wanangu. Mimi kama mnanikubali nikubalini. Bwana.
Sawa. Mgenge, Perfect Chris, Idi Mola, I am Kick walizingua.
Da, sababu bwana. Kwa interview, kwa vile vipande ambavyo nimeviona Instagram, it's like kama walizingua. So sijapata muda wa kwenda kuangalia interview zima kwa sababu ujue vipande vya Instagram vinakuwa tofauti kabisa na reaction ya tukio lilivyokuwa, unajua. Kwa nadhani nikienda kuiangalia vizuri ile interview yao nitakuwa nishapata kujua kama walizingua au hawakuzingua. Lakini kwa kile ambacho nimekiona Instagram, it's like Dogo Pateni kama walikuwa wanashambuliwa hivi, kama walikuwa wanamwataki, unajua huyu anasema hiki, huyu anasema hiki. Sasa wengi wao ambao nimeona pia wakitoa comment zao hawajapendezwa na treatment ambayo alikuwa anapewa msanii. Sijaona ambaye amejudge maswali. Nimeona tu treatment ambayo amepewa msanii ndo ambao haijawapendeza wengi wao. Kwa sababu sisi as a presenters, sisi tumeumbwa kuvaa mabomu. Yaani siku zote source hana tatizo. Tatizo lipo kwako wewe as a presenter, as a host. Kwa sababu source anapokuja haongei chochote hadi wewe umwambie. Yaani wewe ndo unakuwa bosi wa source. Kwa hiyo ukija wewe ndo utamwambia, unaweza kumwambia bwana jina lako nani, akajitambulisha. Bwana ongelea kuhusu kitu fulani, yeye ndo anakiongea. Bwana kuna hiki, yeye ndo anakijibu. Kwa hiyo wewe ndo unakuwa bosi wake. So ikitokea wewe kama bosi umeshindwa kumguide mteja wako, that means kwamba mnaweza mkapishana. Sasa kwa kile ambacho kimetokea pale, bwana mdogo alivyo peke yake, afu wale wako wengi, afu watu wamekuja kuangalia pia na agement kwamba huyu mbona dogo, afu hawa brother ilibidi wakae naye as the brothers. Unajua hiyo ni kodi ya brothers kwamba walikuwa wanaweza kumwambia sikia mdogo wangu, hatufanyi hivi, tunaenda hivi, na ikaisha.
Unasema kidogo natia ngoma
Ehe, unaelewa, ilikuwa inawezekana hiyo, lakini sasa sijaangalia ile full interview nijue yani kilitokea kitu gani pale na waliondoka ondokaje, interview yao iliishaje ishaje, kwa sababu natamani kuona ile outro yao, yani waliondokaje pale, yani baada ya yale yote kutokea waliondokaje.
introduction tuliona kupatwa nini.
Intro nimeiona, ehe, ile uondokaji wake ile dogo aliondokaje, hapo ndo nitajua labda kulikuwa kuna tatizo au hakukuwa kuna tatizo, kwa sababu natamani kuona kama kile walichokiongea on air kile ndo kilikuwa vile. Na natamani kuona hiyo behind, kama baada ya pale walimueleza mdogo wangu hiki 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 na hiki, ila kama bwana mdogo baada ya pale aliondoka vile vile tu, kunaweza kuwa kuna namna, ila sijajua. Kwa sasa hivi siwezi kujudge chochote kwa sababu ya sijaona outro yao imekuwaje, ila kwa kile ambacho kimeonekana Instagram, wengi wao hawajapendezwa na treatment ambayo wamepewa. Sio kwamba hawajapendezwa na interview, treatment. So kwa upande wa interview as a presenters walikuwa wako perfect, ila treatment ambayo wamepewa bwana mdogo ndio inaweza kuwa ndo sababu watu hawajapendezana, ndo ubinadamu umekuja pale sasa.
Nice, vizuri. Do you think Dogo Pateni anaweza akaivimbia tena? Akawavimbia wale kuvimbia media, of course hawezi. Media ni kubwa kuliko yeye. Anaweza akawavimbia
Kuwavimbia hawezi.
sababu tayari kama 80% ya mchezo upo kwake, 20% zipo kwa majamaa.
Sidhani kama anaweza akawavimbia kiasi hiko, kwa sababu msanii anahitaji media na media pia inahitaji wasanii.
Kwa maana ya entertainment. Vipindi vya entertainment vinahitaji wasanii, wasanii wanahitaji vipindi vya entertainment kwa sababu ndo platform zao ambazo wanakuja kuuza. By the way, watu ambao hawakijui ni kwamba radio haifanyi biashara ya kumkuza kupushi muziki wa msanii. Radio inachokifanya ni kukuza vipaji. Yani kumkuza, yani kwa mfano kama mimi Rich Msafi ningekuwa ni msanii, East Africa ingekuwa wao kitu bora ambacho wanakipenda au wanakifanya ni kusupport kazi yangu mimi na watu wanijue mimi. Interview inakuwa dakika 30, lisali moja. Wimbo wako ni dakika 3 tu. Ila unafunga safari huko kuja kuzungumza kwa aim ya watu wakusikie wewe ukiongea, wewe ni nani, unafanya vitu gani, michongo yako hii iliendaje, then kuna dakika 3 za wimbo wako. So hatuji pale kwa ajili ya dakika 3 zako zile, tunakuja kwa ajili ya kuongea vitu vingine, sijui unaelewa. So kwa kusema kwamba bwana mdogo anaweza kaivimbia tena akawavimbia wanetu, sio rahisi, na akifanya hivyo pia atakuwa amezingua big time, kwa sababu mimi nakumbuka mimi nishai kuzingua na wakazi ashai kuniletea miusho kwenye interview yangu hivyo hivyo, nikamkatia simu kwa sababu tena hatukuwa live by the way, lakini uweze amini mimi na wakazi hatujawahi kukutana tena. Tumekuja kufanya Friday Night Live juzi. Kama akijatokea kitu na yeye hajaongea lolote, japokuwa alinidisi mtandaoni. Dogo yule mieusho mwambieni sijui na nini, lakini nimekuja kukutana naye. Yaani kama mimi na yeye hatukuwahi kuongea chochote. Sasa ndo maisha ya entertainment yanakuja hivyo. Kuna siku nishawahi kusema kwamba ukiingia kwenye entertainment, kila kitu unachokiona ukawa una control kwa kupitia hisia, utakuja kupoteza vitu vingi sana. Yaani wewe just ishi, yani kama inavyoitwa burudani entertainment, basi ndo ichukulie hivyo hivyo. Ukicontrol kwa kutumia hisia tu kwamba sasa mimi kwani Kasamalo mimi anipendi mwanangu, yaani ushapotea. Yaani kwa sababu hisia siku zote huwa zina tu drive tofauti na vile ambavyo. Kwa hiyo vijana wengi wana control burudani au hii entertainment wanaicontrol kwa kupitia hisia. Burudani ni burudani, it's a enjoyment thing. Yaani wewe enjoy nayo hivyo hivyo kama ilivyo. Ukicontrol kupitia hisia fulani, kasema hiki bwana, huyu mbona kaniuliza hivi, huyu bwana kafanya hiki, unakuja kujikuta baadaye unaanza kujudge vitu ambavyo havipo. Ndio vijana wengi pia unakuta wanaanza kuwa na stress, wanakuwa na mambo ya afya ya akili, kwa sababu sometimes wanajudge vitu ambavyo haviko kwenye comfort zone yao. Yaani mtu anaanza kuwaza kwamba sasa mimi mwana hii ngoma bwana nimetoa mimi haiti. Wewe swala lako ni kuimba, jambo la kuiti waachie watu. Wewe sio swala lako ngoma iti. Mambo ya kuiti inaamua mitaa, wanaamua mashabiki. Wewe kazi yako ni kuimba. Ukicontrol kwamba nimetoa ngoma hii haijaiti, ngoma hii haijaiti, hiyo sio shughuli yako. Sijui naelewa mzee wangu.
Tukileta system ya mbele, media mlipe msanii na msanii alipe media ngoma zake ziplayiwe, nani ataumia kibongo bongo?
Kibongobongo ikiwa hivyo wasanii ndo wataumia sana. Kwa sababu media haimtegemei msanii. Media haimtegemei msanii kwa sababu mfano kibongobongo, wasanii hawazilipi media. Sijui naelewa.
Lakini ngoma zao ziplay, lakini kwa nje it is a business. Ngoma yako tuicheze, tulipe, na sisi tukikuhitaji tutakulipa.
Mimi kakaangu kuna siku nilikuwa nawasiliana na Starboy na yule msanii wa Starboy anaitwa Caesar Million. Sijajua kama sasa hivi bado anafanya kazi au vipi. Katika vitu ambavyo niliwahi kuzungumza nao wale jamaa, media zao zilivyo. Yaani wao ndo wanaomba booking kwenye media. Bwana, kwa mfano mtu anakuja zake kwenye kipindi. Bwana, naomba interview siku fulani, bajeti yetu ni hii. Bwana, interview dakika 30 kiasi hiki, interview dakika 40 kiasi hiki, lisali moja kiasi hiki. Hiyo ni bajeti ambayo media iko nayo. Yaani ukitaka kitu, ukitaka kufanya interview kwao unapewa red card. Bwana, hivi hivi na hivi. Ngoma promotion hivi hivi na hivi. Wasanii wetu wengi wana fedha, wana hela. Unadhani kwa nini tunasema kila siku kwamba hawaendi viral, labda hawapigwi kwenye maredio ya mbele? Kwa sababu mbele sio tu unaweza kuwa na hela yako na ngoma ikalia. Hata upembuzi, watu wanaangalia ngoma, hii ngoma kali sio kali, piga chini. Sisi tumeweza kupiga ngoma za singeli zikiwa zinaonekana kama mziki wa mtaani, unaonekana mziki mchafu. Watu wanakuja na underground wengi wanakuja na ngoma zao mixing mbovu, mastering mbovu, lakini kama media tuna push to the maximum kwa sababu ndo wa kwetu, tutafanyeje? Lakini mbele ukishakuja ngoma mtu akisikiliza hivi anaona kama hii haijamixiwa vizuri, inapigwa chini. Hata kama una hela kiasi gani, inapigwa chini. So kwa mbele, system ya mbele ilivyo, hata muziki wao pia unawaruhusu kuwa na hizo budget za kuweza kukulipa hizo media kwa ajili ya promotion. Kibongobongo si tunafanya kiubinadamu. Yaani ndo kazi yetu kwamba msanii kwanza anaamini kwamba yani akikucheki Samalu kwa ajili ya interview, wewe ni jukumu lako kumpa interview. Sio kwamba anaomba, oh, nige interview basi. Yeye anaamini ana deserve kupewa interview. Lakini mbele interview mtu anaomba. Mimi nishaona interview moja ya Lil Wayne, yeye ndo aliomba interview, kampigia mtangazaji, bwana naomba booking wiki ijayo nije kwenye interview.
Sijui naelewa. Kule wanathamini hiyo kitu. Mtu anataka na story yake anataka kukuambia tu. Kwa mbele system yao imenyooka kwa sababu pia hata muziki wao pia unaingiza fedha nyingi. Kibongobongo inakuwa ngumu kwa sababu asilimia nyingi muziki wa vijana wetu wengi wao ndo wanatokea familia za kimaskini, watoto wa kimaskini wanataka kujitafutia waje kusaidia familia zao. So kwetu sisi inakuwa ni kama giving back to the society, kwamba media ndo zina play role hiyo, kwamba oya sikia tu push kijana wetu aende mjini asaidie familia yake. So hakuna hiyo room ya kusema kwamba tunaweza tukalipishana sisi tukafanya vitu gani, kwa sababu tukifika huko vipaji vingi sana vitapotea, kwa sababu vijana wetu wengi Bongo hawana hela. Mziki wa Bongo una hela, lakini wasanii wengi
Wana invest kwenye show off.
inawezekana ikawa sahihi sana kusema hivyo, kwa sababu hizo ni mambo ambayo zimefanya vijana wengi pia muziki wao kwao unakuwa mgumu, kwa sababu kuna wengi ambao wanaisigi labda support anayopewa mtu fulani, yule analipaga sana media, lakini sio kwamba analipa media, ni the way ambavyo jamaa ana uwezo wa kupambania mambo yake. Vijana wengi wana ile akishatoa ngoma moja ikisha hit, ngoma inayofuata samalo inabidi wewe uichafute mwenyewe. Yaani mimi nikishatoa vile nikipost Instagram, yani sasa mwanangu wewe inabidi unipigie mwenyewe bwana, unajua zile. Kumbe hizi mitikasi zinavyohitaji zinahitaji kuwa kuna muendelezo wa pushing. Yaani ulichokipush mara ya kwanza unaanza, inabidi uhakikishe kadri unavyozidi kukua mkubwa, ile pushing yako kama ilikuwa ni 100 basi inabidi ifike 200. Yaani the way ambavyo ulianza kupush mwanzo, basi inabidi iwe mara 10 yake unavyoendelea mbele. Sasa vijana wengi mwanzo wanapush sana, afu mbele wanakuwa na sizi. Wakizani ile pushing ya mwanzo eti ndio itakuja kupush hadi sasa hivi. Kumbe kila kitu kina mipango yake, kila kitu kina muda wake. The way unazidi kuwa mkubwa ndio the way ambavyo inabidi uongeze kasi kubwa ya kupushi mambo yako. Unavyokuwa mdogo ni unagusa tu, kwa sababu watu wakishapata nafasi ya kukusikia tu wanataka kusikia ehe, kwa atakujaje. Kwa maana yake inabidi uongeze nguvu. Ehe, baadaye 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 ndio hivyo game inavyozidi kuchanganya. Sasa vijana wengi wanaisha kwenye